Hamisa Mobetto baada ya kuachia wimbo wake wa My Love, wimbo ambao umetoka ni kama unakaribia kufikisha mwezi sasa hivi, miezi miwili au sio?
Una miezi miwili. Una miezi miwili, yeah.
Yeah, sasa mbioni kuachia wimbo mwingine ambao anauita Boss.
Boss.
And by the way, wimbo huu amemshirikisha Christian Bella. Ameweza kutease baadhi ya videos ambazo hizi ni kama behind the scene walikuwa wanachukua wakati wana shoot video yao ya wimbo huu wa Boss. By the way tu hizo clip tu zinaogopesha watu kwa sababu Hamisa kapendeza sana humo ndani, na unaelewa ufundi wa Christian Bella ikija kwenye swala la mziki tunafahamu uwezo wake. So expect kwamba hii ngoma inaweza kaa ni miongoni mwa ngoma bora kabisa kuziwahi kuzifanya Hamisa Mobetto. Naamini Christian Bella anaweza kawa alikuwa ni vocal trainer wake wakati wanafanya hii wimbo.
Yaani hiyo inawezekana kwa sababu Bella kwenye uwezo wa kuimba hatuna ubishi.
Yeah.
Ni msanii bora kabisa. Mimi nakumbuka, kama unakumbuka Chris, wakati fulani tulimwona Hamisa akiwa Marekani na Bella wakipiga show pale, na katika Fiesta nilimuuliza Bella pengine kuna collab inakuja kati yake na Hamisa, akasema tusubiri tuone.
Yeah.
So yale maswali mengi ya watu sasa hivi yanakuja kujibiwa sasa. Kuna ngoma inakuja kati ya Hamisa na Christian Bella. Nadhani itakuwa ni hatua nzuri sana kwa Hamisa Mobetto kwa sababu tangu alivyoanza mwanzoni Madam Hero peke yake, yani hakuna collab. So amekuja na collab yani mpya ambayo yuko na msanii ambaye kiukweli katika uwezo wa kuimba, tunaamini uwezo wake, of course itakuwa ni ngoma kali sana.
Yeah.
Boss.
True that, true that. Sasa ameweza kuweka, kuna clip moja inamuonesha wakiwa kwenye mjengo fulani hivi amazing, afu nje kumepakiwa magari fulani hivi makali.
Hiyo ni wapi? Dubai eh?
I don't know sio location ni wapi. No, Dubai.
Dubai.
Dubai ameweza kuandika hapa ni Dubai.
Okay.
Sasa wanatoka kwenye huu mjengo na nini, alafu Christian Bella kama kamshika Hamisa, unajua zile wanatoka wanaingia hapa nje kuna ndinga fulani vikali zinawasubiri.
Hello.
So unaweza kaona pengine unaweza tukapata picha ili chupa litakuwaje ama hichi kidao kitakuwaje, au sio?
Hamisa amekuwa serious.
Yuko serious this time naona, yes.
Kabisa.
Maana kumweka Bella mzee so kitu cha masiara.
Na amewekeza pesa.
Yeah. Na kuna clip nyingine ambayo I mean hii ni picha ambayo ameshare akiwa na director wa hiyo video, ambaye video ka direct Vibes.
Yeah.
Huyu ni director mkubwa sana unajua.
Yeah.
Na ameweza kupost picha yake akiwa amekaa hapa, na hii picha by the way imezua mjadala mkubwa sana. Watu wakizungumzia mbona Hamisa kwenye hii picha anaonekana kama kajazia jazia sana, ujazo umekuwa wote kama wote yani. Ujazo huu umetoka wapi?
Sasa ule ujazo si upo tu ndugu yangu kwa Mungu. Watu ule ujazo bwana Hamisa kapewa bwana, au sio?
Walimwengu si unajua.
Kwa hiyo picha imepigwa vizuri na ujazo kaonekana kama ilivyo, na of course Hamisa jua amenenepa sasa hivi ujue.
Yes, sasa hivi shavu nini? Pengine ana stress sana, unajua.
Hamisa yuko vizuri sana kwa sababu unajua
Deals zimekuwa nyingi sana, unajua akigeuka huku madili yanamwangukia kila siku. Na leo nimeona by the way kapata deal lingine la kutangaza Wave.
Du!
Unaona eh? So unaweza kuona kila kukicha deals mpya zinazaliwa.
Kila kukicha.
TTCL wameingia wamempa tangazo.
Bwana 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 bwana.
Tumeona Tax 5 vile vile. Umeona sasa hivi au kuna masuala ya Waves, ana Prima Hair, ana DSTV.
Bwana, yote hayo.
So man, she got so much on her plate kwa sasa, unajua zile.
Zote hela hizo. Sasa tuangalie maandalizi ya hii ngoma, Dubai, Bella hapa, video kama hivyo, mtu mkubwa, director ambaye ni mkubwa.
Yeah.
So unaona kabisa zote hizo ni hela. Na Hamisa ndo anasimamia mwenyewe mchongo mzima.
That's right.
Kwa hiyo nadhani yuko vizuri by the way, na kama Mungu anakupa na unafanikiwa, hakuna kitu kizuri sana kama kushukuru kwa kila kitu ambacho unapewa.
Sasa kuna hii moja ambayo ameweza kuweka, ameandika kama Kikongomani, sijui kama amepatia au alikuwa anazingua. Kaandika Sheri na Lingaka yo mingi yo ozali mobali vie nangai hata balobi sepamba nga na kolinga kaka yote taime je jeima sema bwana kama Wakongo kama anakosea kusoma mtani samee, au sio?
Kapatia bwana hapo. Hapo kapatia hapo.
Mimi sijui Kikongomani.
Nasikia na ngai hapo.
Akamaliza kwa Motema Nangai hashtag boss loading, Christian Bella x Hamisa Mobetto. So inawezekana kama ni wimbo wa wote ama yeah, ni wimbo ambao ni wa wote, inawezekana kama wamiliki kwa sababu hapa ameandika X.
Motema na ngai hiyo mzee. Wote.
So, unaona lakini
Motema na ngai ya Mobetto.
umeona Mobetto, I mean, Christian Bella naye vile vile ameenda kuweka kwenye account yake akasema hey Mobetto, hey, hashtag boss loading. Umeona eh? So unaweza kaona jinsi gani pengine hii project wameshaanza kuitease na inaonekana itakuwa ni project kubwa sana. Unafahamu Christian Bella amekaa kimya kwa muda mrefu sana, hatujamsikia Christian akiachia kazi zake hivi karibuni.
Muda mrefu sana ya.
Na alikuwa na ndoto Christian pengine za kufanya kazi na wasanii wakubwa. Nakumbuka Christian Bella kabla hajaingia kwenye muziki wa Bongo Flava alikuwa anafanya muziki wake wa dance na nini, umeona?
Ya hivyo kwenye mabed band nini yale.
Alivyoingia huku, umeona yeye alikuja alinyosha sana.
Akajichanganya na Bongo Flava.
Kuna time hapa akaja kidogo alisizi hivi, akawa kama amestop hivi kufanya fanya kazi nyingi ambazo Imetoka, au sio?
Yeah, kabisa.
Sasa hivi anarejea, so unaweza kuona pengine watu walio miss Christian Bella, hii faida hii anaenda kuipata Hamisa sasa. Wale mashabiki wa Bella waliokuwa wamemiss wanaenda kumsikia kwenye wimbo ambao amefanya na Hamisa Mobetto.
Yeah. Na ukiangalia utofauti wa ngoma za Hamisa za kwanza na ngoma yake ya mwisho My Love.
Yeah.
Ngoma ya kwanza Madam Hero ina views zaidi ya milioni. Lakini hii ya mwisho ya My Love ina views kama 630,000 hivi, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo kidogo kama vile amepunguza yale makali. Kwa hiyo hii sasa itamboost sasa.
Hii itamboost sana. Yeah.
Umeona? Atafika ma views ya kutosha hayo.
True that. So hongera sana kwa Hamisa Mobetto, na by the way sisi tunasubiri sana wimbo, tunaamini ukitoka tu sisi tutapanda nao kama kawaida yetu, au sio?
Mimi nizungumzie kwanza hiyo video ya Hamisa na Bella hapo kwenye Instagram. Hamisa by the way bwana amependeza sana.
Bwana kashani sana. Nimependa hicho kigauni, si ndo kinini kavaa, mimi sijuage vinaitwaje hivyo.
Yeah. Yaani ni chanjano alafu kilivyo tight hivyo vizuri, alafu kidogo unajua Hamisa Mwenyezi Mungu amemjalia bwana, mtoto Kinyamwezi huyu.
Labda mtazamaji atatuambia hapo. Yeah. She's so sexy by the way. Yeah, kajaliwa. Mashallah.
Mguu wenyewe huu mzee ukiucheki yani au unaonaje zile konko za Hamisa?
Au unaonaje mwanangu?
Kwa hiyo anafaa kwa kweli kuwa msanii, muonekano mzuri. So sisi tuna kama Watanzania wenzake tunamuombea tu asije akatufanya tukaweweseka.
She's so sexy, man. Yeah. Okay. And by the way mtaweseka so kwa chupa hili, manake anaonekana mwenyewe kalipania sana, umeona eh?
Kwa hiyo hapo unyayo tutalamba.
Yeah, sasa hii kwa sababu baada ya Hamisa kutoa nimeona watu sasa hivi wameanza kumcompare na Tanasha. Unafahamu Tanasha naye kashaanza kutease wimbo wake ambao unaitwa Not Easy, unaelewa?
Yeah. Not easy.
Yeah, ambao anautoa naye hivi karibuni. So sijajua ni nani atakuwa wa kwanza kuachia. Utakumbuka Tanasha naye vile vile ameweza kushare baadhi ya picha mbalimbali ambazo ni za location akiwa na shoot hizi video na video yake ya Not Easy, umeona eh? So watu washaanza kuzungumza hayo mengi sana kwa social media kujaribu ku compare, na nadhani watu wengi watakuwa wanasubiri. Itakuwa tamu sana kama zitatoka kwa mara moja, kama zitafuatana hizi ngoma, kwa sababu naamini kila wote watafaidika.
Yeah, lazima. Yeah.
Tanasha atafaidika na Hamisa Mobetto atafaidika kibiashara, kwa sababu hizi timu zitaingia kwenye upinzani.
Yeah.
Mwisho wa siku kila mtu atataka msupport msanii wake. And by the way, ninachokiona kama Hamisa akiwa serious kwenye kabisa, akaamua kupania kweli kufanya mziki back to back, unajua zile kwa kinachoendelea watu wataanza kumcompare na Tanasha, though kwenye talent wametofautiana, kila mtu ana uwezo wake binafsi.
Yeah. Atafika mbali. Ana uwezo wake binafsi kabisa, yeah, na Hamisa by the way.
Umeona, hatuwezi tukamfananisha Tanasha na Hamisa na hatuwezi tukamfananisha Hamisa na Tanasha, umeelewa? So kila mtu ana uwezo wake, lakini kwa mashabiki unajua wao uwezo wana mambo hayo ya kutaka kushindanisha ama kulinganisha. So hii pengine itawaboost kibiashara na mambo mengine kama hayo.
Ulivyozungumza kuhusu Tanasha na Hamisa kuhusu kutoa ngoma zao, nikavuta picha kwanza. Nikavuta picha wakati huo tuseme siku zijazo Hamisa ametoa ngoma yake na Bella, lakini pia Tanasha ameachia ngoma yake. Na naam sana kuona reactions za watu, za mashabiki. Lakini chengine ambacho watu lazima watalinganisha hapo, kwanza ubora wa kuimba, yani ubora wa nyimbo kuanzia melody, audio, unajua video na vitu kama hivyo.
Audio. Yeah.
Lakini pia watu watakwenda YouTube sasa kupambana kuona nani ambaye atakuwa na views nyingi kwenye trending pale, tuangalie kati ya Hamisa. Hiyo lazima kama wakitoa wakati mmoja, lazima hao watu wawili watasumbuana, lazima kuwe na ushindani. Hizi yani lazima itokee hivyo, yani piga ua, yani garagaza.
True that. True that.
Kwa hiyo by the way ni kitu kizuri kwa sababu hii inachangia muziki unakuwa, kama ulivyosema inamsaidia Tanasha kibiashara, lakini pia Hamisa inamsaidia kibiashara. Mwisho wa siku yote heri. Tuombeane tu heri.
Yeah, point ya msingi kila mtu anapambana, it doesn't matter kwa sababu kuna watu ambao wameshine na hawana talent kwenye mziki.
Kabisa, wengi tu.
Tunafahamu hilo. So hapo watu nadhani wasianze kuzungumzia mara huyu ana talent, huyu hana talent.
Yeah.
Cha msingi kama una mashabiki, tumia mashabiki wako vizuri kujitengenezea pesa, ndo ambacho Hamisa anakifanya by the way.
Kwa sababu wewe kama mtu mwanangu anawekeza.
Umeona? Yeah, kwa sababu mbali na hapo angalia, ana timu Hamisa ambayo inampa nguvu always.
Yeah. Nampa nguvu yeah.
Umeona, iko nyuma yake inamsupport kwa kila jambo na nini. Sasa kwa nini hawa wanaoendelea kumshabikia mitandaoni asiwatumie kwa namna nyingine?
Kabisa.
So ndo maana hivi analeta product kama hizi za muziki.
Yeah.
Mashabiki zake wakienda kuangalia huko YouTube anapata hela, kwenye shows utataka kwenda kumuona, ata perform na vitu vingine kama hivyo, au sio? Ndo hapo brand yake inazidi kuwa kubwa na kuwa stable zaidi.
Tukiacha unafiki, tukiwa wa kweli, kwa mbio ambazo Hamisa sasa hivi anazo, speed hii kwa mwaka huu kama akiendelea hivi hivi atafika mbali sana. Yaani kwa mwaka huu kwa mbio kama hizi akiendelea hivi hivi Hamisa anafika mbali.
True that. Yeah. Yeah, so let's wait and see kwa sababu tunaamini ni wimbo mkali utakaotoka. Mimi ninamwamini sana Christian Bella.
Yeah.
So ndo maana I'm so excited kuona kuisikia hii nyimbo. Kwa sababu gani? Naamini Bella ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana ambao kwenye masuala tu ya kuimba live unajua Balala Bella.
Yeah, na wenye uwezo.
Kwenye live performance.
Achoke yule jamaa, jamaa achoke.
Unajua balaa lake na sauti yake inavyokuaga vile. So imagine sasa hivi anaenda kumweka Hamisa, na nilizungumza mwanzo, inawezekana pengine anawezekana yeye ndo kamtrain Hamisa kwenye wimbo huu.
Jamaa achoke yani. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo inawezekana yeye ndo vocal trainer wa Hamisa. So tegemea kitu kikubwa sana kutoka kwa hawa wawili ambao wameamua kufanya wimbo huu ambao utaitwa Boss.
Yeah, kabisa. Hapo lazima watu waseme Hamisa amebebwa bwana.
I don't know, man.
Kama sio Bella ngoma isingekuwa nzuri.
Au wewe unaonaje mwanangu?
Au unaonaje mwana SNS?
Yeah.
Unaweseka au?
Yeah, tupia kwenye comment, sehemu ya comment hapo tuambie mtazamo wako ni nini. Umeziona hizi video clips ambazo Hamisa ana share kwenye Instagram yake kama kutease wimbo wake mpya.
Yeah.
Alafu tutafurahi kusikia wewe unaonaje, au sio? You already know, lakini subscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Tuambie. Usije ukawe weseka.
Bye.
Seka.